Unachokikabili katika Biblia utahitaji kukirejea na ushahidi wa maandiko. Chochote unachokikabili katika maandiko, yani katika Biblia, chochote unachokikabili katika Biblia utahitaji kukirejea na ushahidi wa maandiko. Chochote unachokikabili katika Biblia utahitaji kukirejea na ushahidi wa maandiko. So chochote unachokikabili katika Biblia kinafaa kiwe na ushahidi wa nini? Kiwe na ushahidi wa nini? Unaweza ukasoma andiko moja, yaani unaweza ukanukuu mstari mmoja na ukaangalia mstari huo hauna ushahidi wowote katika, haujasemwa kwingine, ni mtu tu mmoja amefanya nini? Ametaja. So unahitaji kuangalia ushahidi. Kama kina ushahidi wa maandiko mengine, kwanza weka pembeni, uanze kufuatilia. Haleluya!
Amen.
Wacha kwanza kutafuta. No, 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 no. Kama Roho Mtakatifu Paulo nani Petro anaambia Anania na Safira, kina Anania kwamba mbona mmefanyaje? Mmemchanganya nani? Ujue vitabu nataka uwe makini chenye nasema, tafadhali tuwe makini. Vitabu vya Matendo ya Mitume sio mafundisho. Haleluya. Tutafika huku mbele nitavitaja. Si fundisho. Vitabu vya Matendo ya Mitume bado kanisa lilikuwa katika ukuaji. Haleluya. Lilikuwa bado linakuwa. Hata huduma ambayo Petro anatoa kwa Anania na Safira bado, angalia mitume hawa kina Petro walilelewa wapi? Kwa sheria ya Musa. Haleluya. So wakati Yesu hayuko, maandiko Paulo anaeleza kwamba kuna kukua katika cheo cha kimo cha nani?
Cha Kristo.
Cha utimilifu wa Kristo. Kuna kufanywa perfect katika kasi ya huduma. Kuna ukuaji unakuwepo. So Petro walikuwa bado katika system ya ukuaji, katika mwendelezo wa ukuaji, walikuwa wanaendelea kukua. Hebu sikia. Petro, acha kutusumbua bana. Petro ametambua ukweli kwamba, nataka unielewe. Petro alitambua ukweli kwamba Anania na Safira wamefanya nini? Wameiba. Si ni kweli? Badala Petro ahudumu upendo wa Mungu kwa Anania na Safira, maana si yeye ameshajua tayari kile wamefanya. So alikuwa awafundishe ili next time wasifanye nini? Wasifanye hivyo. Nafikiri ni waya hapo chini ndio inaelekea. Wasifanye hivyo. Lakini yeye alirukia kusemaje? Kwa nini mmeamua kufanya nini? Kumchanganya Roho Mtakatifu. Unaweza mchanganya Roho Mtakatifu kweli jamani? Mungu ambaye ana
Kusema kweli walimdanganya Roho Mtakatifu wakakufa. Leo ni wangapi wanamdanganya huyo Roho na hawakufi?
Sasa tumia akili. Hao wameficha sehemu. Ni wangapi leo hata proforma zinaandikwa kanisani? Watu waenda wachange pesa za vyombo ama pesa za kitu fulani. Unachanga pesa 5,000, unaleta 2,000, zingine unaweka kando. Ni wangapi wanafanya? Si wengi. Na kwa nini hawakufi? Ati ndio roho alikuwa moto moto. So kuna kitu kingine ambacho pia angalia, Petro amehudumu tofauti kwao, si pendo la Mungu. Na hawa jamaa kwa sababu ya ignorant wakakubaliana na yeye kwa sababu nao hawakuelewa maandiko, si kweli? So wakafanyaje? Wakafa. So ukiwa unaelewa maandiko, hawangeelewa maandiko wangekufa? Hawangekufa. Maana mbona wewe sasa wewe ukienda kanisani, oh, mnaipia Mungu, hamleti fungu la 10 sijui nini.
Wewe mnamtanganya Roho Mtakatifu. Mimi nakaa hapo pembeni nasema namba 1 siwezi muibia Mungu, namba 2 siwezi mtanganya Mungu. Haleluya. Niko katika viganja vya mikono zake. Nitamtanganyaje, nitamuibiaje? Anasema hivi, mimi mali yote ni mali yake. So namuibiaje? Na naiba napeleka wapi? Mimi mwenyewe ni mali yake. So nikiichukua vya Mungu kama mali yake nakula vitu vyetu bado. Haleluya. Nakula tu kwa vitu vyetu. So ni kama mtoto anaenda kwa shamba lao, aenda anakula miwa. Kama baba hajafanya nini? Hajamwambia. Yeye ni mali ya baba, shamba la baba, miwa ya baba. So baba hawezi kuwa anaiba, anakula vitu vyao. Vitu ni mali yao hiyo. Haleluya. Sasa kwa mujibu wa Biblia ukiona kwa nini mmemtanganya Roho Mtakatifu, unafaa utafute ushahidi mwingine. Kuna mahali pengine mmoja akasema, mwingine amesema, watu wawili watatu kwamba Roho Mtakatifu katanganywa. Haleluya. So tumesema chochote unachokabili katika Biblia utahitaji kurejea na ushahidi wa maandiko. Haleluya. Lakini ukija kwanza kuhubiri vitu havina ushahidi wewe. Tuendelee. Katika kanuni za kufasiri maandiko, andika katika kanuni za kufasiri maandiko, katika kanuni za kufasiri maandiko kuna kanuni inasema watu wawili au watatu jambo huthibitika. Katika kanuni za kufasiri maandiko kuna kanuni inasema watu wawili au watatu jambo linathibitika. Yaani huthibitika, jambo huthibitika. Narudia. Katika kanuni za kufasiri maandiko kuna kanuni inasema watu wawili au watatu jambo huthibitika. Jambo huthibitika. Nataka hapo uwe makini kuandika, si kama tumeandika chenye nimesema. Nimesema katika kanuni za fasiri ya kufasiri maandiko kuna kanuni inasema nini? Wao watu wawili ama watatu jambo linafanya nini? Jambo huthibitika. Sasa andika, katika huo uendi tu na ushahidi huo wa wawili au watatu. Tunaona sasa hapo ni jambo lingine. Katika huo ushahidi wa watu wawili ama watatu, katika huo uendi tu na ushahidi huo wa watu wawili au watatu, bali utahitaji kujiuliza huo ushahidi wote unasema jambo lile lile. Katika huo tunaandika jameni, katika huo uendi tu na ushahidi huo wa watu wawili au watatu, bali unahitaji kujiuliza huo ushahidi wote, kujiuliza huo ushahidi wote unasema jambo lile lile, unasema jambo lile lile kama ambavyo nyaraka zimesema, jambo lile lile kama ambavyo nyaraka zinasema. Katika huo uendi tu na ushahidi huo wa watu wawili au watatu, bali utahitaji kujiuliza huo ushahidi wote unasema jambo lile lile kama ambavyo nyaraka zimesema. So katika huo ushahidi wa watu wawili ama watatu unahitaji kujiuliza kama kujiuliza huo ushahidi wote kama unasema jambo lile lile kama ambavyo nyaraka zinafanya nini? Zinasema. Maana nyaraka ndio zinaamua. Haleluya. Nyaraka ndio zinaamua, ndio zitaamua. So kama hausemi jambo lile lile, umepata ushahidi wa watu wawili ama watatu. Kama Unasema jambo lile lile kama vile nyaraka zinasema, okay. Na kama hausemi, kama hausemi jambo lile lile au hauna ushirika wa pamoja katika nyaraka, basi huo ushahidi ni batili na hufai kujenga hoja ya Injili. Hiyo unajua utaandika. Nimesema kujiuliza huo ushahidi wote unasema jambo lile lile kama ambavyo nyaraka zinasema. So nikasema kama hausemi jambo lile lile, kama huo ushahidi maanake hausemi jambo lile lile au hauna ushirika wa pamoja katika nyaraka. Kama hausemi jambo lile lile au hauna ushirika wa pamoja katika nyaraka, basi huo ushahidi ni batili na haufai kujenga hoja ya Injili. Na haufai kujenga hoja ya Injili. Kama hausemi jambo lile lile au hauna ushirika wa pamoja katika nyaraka, basi huo ushahidi ni batili na haufai kujenga hoja ya Injili ama Injili. Hoja ya Injili ama Kiinjili. Nasema hivyo kwa sababu vitabu vya Agano la Kale unaweza ukapata mfano, napeana mfano. Unaweza ukakutana na jambo kwamba Mungu akaua, si ni kweli? Na unaweza ukapata si mtu mmoja akasema. Unaweza ukapata maybe ni watu wawili ama watatu wamesema kwamba Mungu aliua. So wewe umesoma maandiko matakatifu mwanzo mpaka umeona ushahidi wa watu wawili watatu kwamba Mungu alifanyaje? Je, huo ushahidi mitume walifundisha kwamba Mungu aliua? So conclusion yako ni wapi? Nyaraka. Kama watu wawili wamesema Agano la Kale, watatu, lakini nyaraka kimya, wewe faki wapi? Kwa nyaraka. Haleluya. Na uwe ki waje kutukotia maandiko. Hii inasema, hata hapa imesema, alafu kwa sababu umepewa vifungu vingi, unafungua Mwanzo unaona, unaenda hata angalia Yeremia alisema, angalia hapa, angalia Isaya alisema, angalia Chutiti, kuna Chutiti. Hapa kuna mpaka kina Baruku mnatusomea kina Makabayo wa Makabisi, Makabayo sio Makabayo. Unatuletea ati ona hata wamesema. Tumia kipaza sauti.
Ameshaambia mtu, ukisikia mtu anasema mfano Mungu haui, usifikiri huyo mtu hajaisoma mahali kwa Bible penye inasema Mungu anaua. Of course amesoma mahali kama hapo. Kwa hiyo badala ya kuconclude huyo mtu anadanganya ama anafanya ABCD, kaa chini umsikilize, ujue kwa nini anasema Mungu au juu.
Aui.
Of course akisema hivyo si ati hajasoma Bible.
Ya.
Amesoma, anajua ukimpeleka Yeremia, hata anajua ukienda kusoma Yeremia utakuta Mungu akaua, Mungu akafanya ABCD.
Ya. Ya.
Kwa hiyo kaa chini usikilize maelezo yake ya kwa nini anasema Mungu haui. Alafu kutokea hapo bakia na uamuzi wako sasa.
Mungu anapatiliza kisasi cha wewe ABCD ABCD pia anafanya nini? Kama unataka ufafanuzi wa hiyo, ruti wapi? Ruti wapi? Ni fungu la 10 linakusumbua tu. Nitoe nisitoe, nitoe nisitoe. Kimbilia wapi? Usalama wako uko wapi? Amua kulisoma, soma nyaraka zote. Kama utakuta watu waliambiwa watoange, toa sasa. Haleluya. Maana vitu tu rahisi. Mimi naona sasa Joshua inakuja rahisi. Kama kuna kuvunja madhabahu, wameambiwa Sister Mary, hii ifanyiki kwako kwa sababu kuna madhabahu ilijengwa. Usalama wako ni wapi? Nyaraka. Kama nyaraka sio hiyo kitu ni batili kabisa. Kama unaambiwa hata watu waliookoka wana mapepo ndani yao, unafaa ukimbilie wapi?
Wacha kusema inaweza kuwa, maana vitu wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wana mapepo ndani yao. Rudi kwenye nyaraka. Kama zinasema wana pepo, kubaliana. Kama asikubali kwamba wana pepo, kubali kile nyaraka zinafanya nini? Zinasema. Number 4. Number 4. Usichukue Biblia kama chanzo cha rejea. Usichukue Biblia kama chanzo cha rejea au nukuu. Usichukue Biblia kama chanzo cha rejea au nukuu. Hiyo namba 4. Usichukue Biblia kama chanzo cha rejea au nukuu. Usichukue Biblia kama chanzo cha rejea au nukuu. Leo hii mtu anafanyaje? Anatafuta hoja yake, alafu anatafuta kubaki na nini? Anatafuta kubaki na maandiko. Haleluya. Si ni kweli? Wewe umetafuta hoja, alafu unatafuta maandiko mengi unabaki. Kama ona. Angalia ni mtu asiyofanya mateka na elimu yake ya bure na matangazo matupu sijui nini nini nini. Nakaa chini naangalia. Hii elimu yetu hii tunalazimishwa, namba 1. Ni bure. Kwanza ni ya lazima. Na kwanza imejaa uongo ndani. Inatuteka. Alafu sasa ukianza kuwasa hivyo na matangazo matupu, matangazo yanatoka ya composition. Hizi composition huwa tuandiki vitu vya kweli. Hata hizi insha. Sio ukiingilia class 8 ndio wanakuambia mwanadamu alitoka wapi akakuja wapi, mnyama nini na nini mpaka akawa mtu. Wanafundishanga class 8. Tekila ya wapi? Si ulifundishwa? Kiingilia tu 8 alikuja na hizo habari bwana. Angalieni vile tumefundishwa leo. Sasa unasema ehe. So angalieni mtu asiofanye mateka na elimu ya elimu hii yenye tunasoma si ni elimu kabisa, si ni elimu, hata inaitwa elimu.
Elimu.
Okay. So andiko number 1, Wakolosai 2. Sasa itabidi nianze kung'ang'ana kwa Biblia, nitafuta kama kuna uwezekano, lazima kuna maandiko mengine. Unaanza kuangalia penye tu kumeandikwa elimu, unaunganisha mpaka inaingia.
Elimu.
So wewe unatafuta kujenga hoja yako, lakini unatafuta nini? Unarejea kutoka kwa maandiko na kunukuu vifungu nje ya muktadha. Usichukue Biblia kama chanzo cha rejea au nukuu. Paulo ameshakwisha sema, Paulo amekwisha sema mstari wa 4 wa Efeso 3:4. Kwa hiyo muyasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. So Paulo amekwisha sema katika Waefeso 3:4, anasema kwa hiyo muyasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Hivyo nyaraka hazitakiwi kutendewa kama nukuu. Hivyo nyaraka hazitakiwi kutendewa kama nukuu au rejea. Hivyo nyaraka kutoka Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana hazitakiwi kutendewa kama nukuu au rejea, bali ni ufafanuzi kuhusu maandiko matakatifu. Hivyo nyaraka hazitakiwi kutendewa kama nukuu au rejea, bali ni ufafanuzi kuhusu maandiko matakatifu. Hivyo nyaraka hazitakiwi kutendewa kama nukuu au rejea, bali ni ufafanuzi kuhusu maandiko matakatifu. Hivyo nyaraka hazitakiwi kutendewa kama nukuu au rejea, bali ni ufafanuzi kuhusu maandiko matakatifu. So kama mtu ananukuu tu maandiko, atakuwa hajafanya kusudio la maandiko. Kama mtu ananukuu tu maandiko, kama mtu ananukuu tu maandiko atakuwa hajafanya kusudio la maandiko. Kama mtu, najua kwako watu wengi wanapenda kunukuu. Nashukuru Bwana penye tumefikia, nawapa kongole bwana. Tunachipa kongole kwamba hapa si rahisi wa mtu anukuu maandiko. Haleluya. Hata nafikiri tukisimama hapa, hii ni shule kabisa. Hii ni shule. Utatukuta tunararua tu hapa ya. Nitumie andiko kani. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila aminie asipotee. Sijui nini nakwambia, amini tu, amini tu, wacha matendo ovyo, wacha matendo mabaya. Amini Mungu, amini Mungu utapata kazi. Amini Mungu maisha yako yatapatilika. Unataka kazi, amini Mungu utapewa. Na unajua umesoma John 3:16. Umeruka kama ndege wa angani, unaruka huku, unapenya hii, unameka hii, unaachilia hii. Watu wanapaka kuangalia, wanapiga makofi, wanachanganyikiwa, hata wajui nini, lakini wanasema preach the gospel, preach the gospel. Yaani nyinyi wajinga kweli. Yaani watu pamoja na aliyesimama pale wajinga kweli kweli. Nini hiyo?
Waebrania 11.
Waebrania. Hebrews 11:1.
11:1. Kuna hii mtu akinukuu sema basi imani ni uhakika.
Ile ya hebu tusomee, umefungua Hebrews 11:1. Inasemaje kwa sauti? Sasa unaona vile mtu anataka kunukuu.
Nasema basi imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Umeona vile mtu ananukuu? Nakwambia imani si kitu ambacho unaona kikikuja, si kitu ambacho umeahidiwa, ni kitu ambacho unaamini wakati hujakiona. Wewe unataka uone ndio uamini. Imani ni bayana, ni ya mambo ambayo hayaonekani. Hiyo ndio imani, ndio chanzo cha imani. Namwambieni, oh, leo mimi najua, amini utapata kazi, utapata mtoto. Amini, amini.
Aminia mume.
Amini ya mume mzuri. Unaona vile kunahubiriwa Injili. Sasa wewe unahubiriwa vitu gani? Maandiko hayako kwa nyaraka si za kufanya nini? Za kunukuu, eh?
Sasa ukisoma King James inasema now faith. Sasa kuna mhubiri mmoja yeye amalizi yote. Anabakia na hiyo now faith. Yeye anaanza kusema if it is not now it is not faith.
Yeah.
You must have it now. Lazima ukuwe nayo sasa. So ndio yeye anatumia kufundisha sasa.
Yeah.
Sasa imani. Sasa iko nayo sasa.
Si ndio tulisema Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia kusikia, eh? Tukasema ilikuwa inahusu wokovu. Imani kwa wokovu, si kwa kuponya, si kwa kupata vitu. Ni imani kwa. So ukinukuu ukaingisha mambo ambayo hata fiti pale, ukipata mwalimu wa Injili atakuangalia tu, kishamaliza kuhubiri anakutafuta pembeni akuuliza, pastor, na wewe tu vile uko tu mzuri hivi, umevaa kola, una watu wengi kabisa, hata wewe unahubiri, alafu na hivyo ndio umehubiri. Kuna watu watakwambia Yesu alimwambiaje Nikodemo? Wewe mwalimu. Alisemaje Musa? Alimwambiaje Nikodemo? Mtu asome hapo usikie. Na leo ukiambia mhubiri wa leo siku nyingine akualiki.
Wewe huu mwalimu na mambo hayo
Hebu usikia vile alikwambia Nikodemo. Maana Nikodemo anafanya vitu vinaenda kombo kabisa, alafu na ni mwalimu mzima, hayafahamu kitu hapo kuhusu kuzaliwa mara ya pili.
Yohana 3 kuanzia 10. Na 10 anasema Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli?
Wewe
Mpaka Ongezea Israeli.
Mpaka akaongeza nani?
Israeli. Na
Which means alikuwa anatambulika Israeli yote. Hebu angalia Kenya si ni kakubwa. Nimesema wakubwa kwa sababu kuna nchi kubwa kuliko Kenya bwana. Unajua hata Tanzania ni kubwa kuliko Kenya. So Kenya ni somehow kubwa, si kubwa. So unajua mtu akisema wewe u mwalimu wa Kenya, hapa Kenya, unajua anakuanga anataka kufikiria zaidi kwamba karibu Kenya yote inakutambua. Si ni kweli? Endelea usikie.
Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?
Ai.
Mstari wa 11. Akasema, amin amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali.
Wow. Nafikiri huu ndio wakati umefika mhubiri kama hubiri kilicho sawa, umuulize maswali. Wewe kabisa vile umeniambia wewe ni kuhani mkuu, bado unachinja kondoo, unachukua mafuta, unapuliza watu moshi uende watu watakaswe mpaka leo kabisa. Wewe kabisa askofu, wewe bishopu, wewe kuhani mkuu.
Na clip moja nimeona wale mapasta wa zamani wa Kenya, wale ambao ni wanaweza waita kama mababa wa Kenya kwa habari ya mambo ya Injili, yani wale wamekuwa tangia zamani. So nimeona clip yake fupi akiongea kuhusu fungu la kumi. Anasema wote ambao wanatoa fungu la kumi hakuna baraka wanapokea, badala yake wanaleta laana juu yao. Anasema sheria inasema ukivunja moja umevunja yote.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoa fungu la kumi na ukose kushika sheria zingine zote, wewe umelaaniwa. So alikuwa anaongea venye sisi tumekombolewa. Akasema kama yeye anaongea Kenya naona ikianza kufunguliwa sasa. Maana ni mzee wa kitambo na unajua ni ile tu matendo
Ni nguzo. Hebu niambie, hizi nguzo zingekuwa kama ndio mitume walihubiri injili vizuri, si Kenya ingekuwa vizuri? Ona, tumesema kama mtu ananukuu tu maandiko anakuwa hajafanya kusudio la maandiko. Maandiko ni kwa ajili ya ufahamu wa kile kilichonukuliwa. Andika hivyo kwamba maandiko ni kwa ajili ya ufahamu. Maandiko, nikisema maandiko matakatifu manake Mwanzo mpaka Malaki. Maandiko matakatifu niongeza hivyo, ni kwa ajili ya ufahamu wa kile kilichonukuliwa. Wa kile kilichonukuliwa. Wa kile kilichonukuliwa. Sasa ona, nimesema maandiko matakatifu ni kwa ajili ya ufahamu wa kile kilichonukuu. Nafikiri tumeshaifanya hapa. Unasoma nyaraka, unaona alinukuu mahali fulani. Si tumeshaiona? Unaona penye alinukuu. So hawa ndugu hawakuwa wanaenda kwenye Biblia kuanzia Mwanzo Genesis 1:1, anasoma Genesis 1:1 aeleze, 2 aeleze, 3 aeleze, akuje Genesis chapter 2 aeleze yote 1 mpaka yote 3 4 mpaka aende Exodus, afanya hivyo. No. Kuna Yesu, maandiko yanasema Yesu alieleza katika maandiko matakatifu mambo yote yaliyomuhusu yeye. Maana hata Kristo alikuwa anachukua, maana maandiko yale yote ya Agano la Kale hayamuhusu Kristo yote. Kuna sehemu ya unabii uliokuwa unamhusu nani? Kristo. So mitume wameshanukuu kutoka ndani yaliyomhusu nani? Kristo, wakaelezea, wakapeana ufafanuzi. So ukija kwa nyaraka hizo za mitume, maanake tayari ni ufafanuzi wa Kile walichokinukuu, ni ufahamu wa kile walichokinukuu kutoka maandiko matakatifu. So wao usije kwa nyaraka alafu wewe tena unaanza kunukuu nyaraka. Sasa unanukuja nyaraka na wakati ambao ni maelezo. Haleluya. Wewe itakaa sawa. Hao ndio wamenukuu wakaeleza nukuu zile.
Ama tuseme nyaraka ishanukuliwa.
Nyaraka imeshanukuliwa, maanake wewe hauhitaji kufanya nini? Kunukuu. Na ukienda kwa maandiko ya Agano la Kale pia hauhitaji kunukuu kwa sababu tayari hao wamenukuu wakaeleza. So wewe soma kile ambacho hao wamefanya nini?
Wameeleza.
Wameeleza. Haleluya. Na tukifanya hivyo nafikiri mambo itakuwa rahisi. Na dunia Kenya, si Kenya peke yake.
Dunia itapona.
Dunia yote itakuwa. Ndio mtu akasema hivi, Bwana si mkombozi wako tu. Maana tunaambiwaje? Wokovu ni nini?
Personal.
Personal. Bwana huwa tunasemaje?
Jesus is your personal savior. Is my personal savior.
Mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi.
Wangu.
Lakini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya. Ni ulimwengu wote, si wewe tu. Kwanza yasema yeye ni Bwana.
Wote. Si bwana wako.
Wote.
Yeye ni Bwana.
Wa wote.
Hebu nisome kama ni hapa sijui, hebu ni confirm. First John chapter 2, First John chapter 2 verse 1 mpaka verse something hapo mbele kidogo. First John chapter 2, First John chapter 2 from verse 1. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu. Unaona ameruka, ili usipakie kusema sisi hapa kanisani Yesu tu ndio kipatanisho cha dhambi. Anasema bali na kwa dhambi za ulimwengu.
Wote.
So Yesu ni kipatanisho cha dhambi za ulimwengu wote. Ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu wote. Kila aaminie apate nini? Uzima wa milele.
Wa milele.
Ni kila aaminie. So acha kusema Yesu ni wako tu. Ni wa watu wote. Haleluya.
Amen.
Ametolewa kwa watu wote.
Wote.
Yesu ametolewa kwa watu wote. Yesu ametolewa kwa watu wote. Kwa sababu tukiwa kanisani huwa tusemi Yesu wako. Tunasema Yesu ni baba yetu. Haleluya. Yesu aliwafundisha semeni baba yetu aliye,
Mbinguni.
baba yangu aliye, alisema baba yetu aliye mbinguni.
Acts 10:36.
Soma tusikie.
Anasema hivi Acts 10:36, neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote.
Ndiye Bwana.
Wa wote.
Alafu wewe unapojua, mimi siku moja hata sijui wokovu ni nini. Mke wangu akawa ameenda kwa mapasta, acha nitumie pasta mwingine alikuwa PhD sikumbuki. Maisha yanatusumbua, so jua mama anakuwa rahisi kutafuta msaada kwa hawa wasalisi, waonaji hao.
Waonaji.
So akawa ameconnectiwa na mama mwingine huko ni huko juu kuona pasta mwingine. So sasa akaniambia ujue obvious tu wakati tutaenda, na ilikuwa rahisi mimi kuenda, si unajua tu wanaume bwana tunakunywa pombe nini, utaenda wapi wewe? Na ule uoka wote. Kaniambia, so akajua vizuri nimekubali tutaenda. So akaniambia na wakati tutaenda obvious watakuuliza, je, umeokoka? So akaniambia, kwa mimi si unajua Catholic hatujuangi wokovu. Mimi nilikuwa mtu Catholic damu. Bado nilikuwa bado na damu ya Catholic. Wewe. So sasa anataka kunibadilisha anipeleke huko. Hakuwa anashiriki huko, lakini kwa ni kama unajua maisha imewasukuma bwana, mnatafuta msaada. Unakuta mwingine anakuambia sikuje huku, huyu pastor anaona ataomba nini na nini na nini. So akaniambia tukienda, so obvious atakuuliza je, umeokoka? So akanielezea vile namna ya kusema bwana. Niende niseme mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini in real sense, haya ni matamshi ya wapi? Ya mdomoni tu. So mtu akija kwako akwambie ameokoka kwa sababu Yesu ni Bwana na naweza funja hiyo. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unafaa uamini hiyo? Wewe siamini mpaka ujue aliamini nini, si ni kweli? So unafaa uanze sasa, ndugu, wewe umeniambia, wewe uliamini nini? Ulihubiriwa nini mpaka ukaamini? Ukianza ameanza kutaibadi, nilihubiriwa ukiacha tu dhambi umeokoka. Haya, wewe umeacha? Kwanza muulize dhambi ni nini?
Hata sivyo, amesema ukiacha dhambi umeokoka. Akakuwa bwana wako, na mwingine naye akiacha atakuwa nani? Si mtakuwa wengi wa bwana wengi. Maana kama ulihubiriwa ukiacha dhambi, na mwingine naye aenda hubiriwa akiacha dhambi, wote mmekuwa hawakuja kuwa bwana mmoja, mmekuwa wewe bwana wako na wako, maana wote mmeacha dhambi basi. Kama ni hivyo. So hawezi kuwa bwana wa mtu mmoja. Maana kile ambacho kinafanya akuwe bwana wako ndicho kinafanya mwingine akuwe bwana wake.
Nasikia tufikie hapa kwa leo. Kuna mazuri yako mbele na sitaki kuingia huko saa hii. Na tumalizie hapo kwa leo. Tutaendelea na part 5.